Tukisalia na taarifa za tanzia, mwanafunzi wa kidato cha kwanza mwenye umri wa miaka 15 amepatikana amefariki katika kijiji cha Museno, kata ndogo ya Kayenga, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, kutokana na sumu ya gesi ya carbon monoxide inayotokana na moshi ya jiko lililokuwa limewachwa nyumbani kwao likichemsha maharagwe ya kuuza.
Huzuni imetanda kijiji cha Museno, kata ndogo ya Kaenga, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, baada ya Wendy Shikokoti, mwanafunzi wa kidato cha kwanza mwenye umri wa miaka 15 kupatikana kwa nyumba yao akiwa amefariki. Majirani wanadai kuwa marehemu Wendy Shikokoti aliaga dunia baada ya kulemewa na gesi ya jiko lililokuwa likichemsha maharagwe kwenye nyumba yao.
Ni wazi kwamba mtoto alikuwa ameachwa kwa nyumba peke yake. Huyu mtoto alikuwa ameachwa na jiko hapo, jiko mbili zimeachwa, na katika hiyo nyumba rumu yake ni kidogo sana, si rumu ambapo watu wanaweza kaa kwa wingi. Imewekwa vitu mingi, ventilation, madirisha haipo. Wakati walifunga hizo milango na jiko inawaka, ilibidi mtoto aage dunia.
Mamake mwenda zake analaumiwa pakubwa baada ya kuondoka kwenda matanga na kumwacha mwanawe wa kipekee nyumbani.
Shule naweza enda kulala na hakuna kitanda hapo. Akasema mimi hakuna kitanda hapo, mtoto asiruhusu kwenda huko juu. Kama huyo mwenye anafanya biashara hapa anaenda kazini kwa matanga, afanye nini? Afunge tu duka aende, watoto wasilale hapo.
Gerard Murunga, naibu wa chifu katika kata ya Kaenga, atoa wito kwa wazazi kuwa makini na wanao wanapoacha nyumbani.
Na hakuzima hiyo jiko. Wakati alienda kulala alisahau jiko, na msichana ni kama amekufa kwa sababu ya carbon monoxide. Tumechukua mwili pamoja na maskari, tumepeleka Mukumu Mission Hospital kwa kufanyia postmortem.
Mwili wa marehemu umepelekwa hospitali ya Mukumu kufanyiwa upelelezi zaidi. Nikiripotia KUTV, langu jina ni Frida Mapenzi.
Na mpenzi mtazamaji, tunawapa pole wale wote waliofika.